Silabi ni nini? Hilo ni pigo la sauti. Ati silabi ni nini? Aha. Kwanza ni nini? Aha. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Twende, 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 twende. Kimabemerara. Kitanaza. Kitasiwa pwanizo hiyo. Aha. Hiyo ni so. Aha. Kipasuo. Hiyo. Aha. Kipwanizo. Shada ni mkazo. Twende shada ni mkazo. Unaotiwa silabi ya ati shada ni kipozi ni nini? Kitendo ni nani? Alale kifaa ichagizo kielezi na kima mtemaji. Twende ushairi sasa, ushairi ta taran tan ta taran tan ta taran tan ta taran tan ta taran ta ta e e. Ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu. Twende muundo au na safu vitu vyote. E e e e e e e. Ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu. Hey, jambo la pili nalo anza na lazima. Hey, ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu. Jambo la mwisho nalo eleza hisia, furaha, huzuni, rudiaji nao, kutoka sauti, neno na sentensi, usalama nao. Ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu. Asanteni sana. Haya, mwalimu njoo. Nawatakia kila la heri.
Ako vipi? Ako sawa? Ako sawa?
Ehe. Aha. Au. Manane. Eh. Twende. Aha. Aha.
Ndio maana tunasema iwe kumbukumbu, iwe ripoti, andika maudhui 8, takriban maneno 50 kila maudhui, jumla utakuwa na maneno 400. Maudhui ndiyo. Aha. Ehe. Aha. Sisa uyawe. Mnasikiaje hapo? Tamu si tamu? Inaweza haiwezi? Kwa hivyo mtu akianguka Kiswahili atakuwa mapenzi ya nani? Yake.
Kimadenderara, kitambazalala, kipasuo kwa mizo, hiyo ni cha. Viyeyusho yawa, nazali na mang'anya, zote ni guna isipokuwa cha. Vipasuo papa, tada, kaka, pia naja, hiyo hupasua. Vikwamizo za sa, shafa, baba, baga, na, hivyo hukwama hizo konsonanti.
Basi konsonanti ni aina 7: kimadende, kitambaza, kipasuo kwamizo, viyeyusho, nazali, vipasuo, vikwamizo. Lazima ujue aina konsonanti, aina konsonanti.
Shada ni mkazo unaotiwa silabi ya pili kutoka mwisho. Shada ni mkazo unaotiwa silabi ya pili kutoka mwisho. Kiimbo nacho kupanda kushuka, kwa hiyo sauti unapotamka. Kiimbo nacho kupanda kushuka, kwa hiyo sauti unapotamka. Kwa hiyo sauti unapotamka.
Shada nayo basi ni mkazo unaotiwa kwenye silabi ya neno. Tia shada kwenye silabi ya pili kutoka mwisho. Kiimbo nacho hupanda na kushuka, hutupa aina za sentensi.
Shada ni mkazo unaotiwa silabi ya pili kutoka mwisho. Shada ni mkazo unaotiwa silabi ya pili kutoka mwisho. Kiimbo nacho kupanda kushuka,